When the Bible says this is the story of Jacob, Joseph, when he was 17 years old,
Pale Biblia inaposema hiki ni kisa cha Yakobo wakati Yusufu akiwa na miaka 17,
it means that whatever happened with Joseph is part of the story of Jacob.
inamaanisha kwamba chochote kinachomtokea Yusufu ni sehemu ya kisa cha Yakobo.
No one can make his or her own story.
Hakuna awezaye kutengeneza hadithi yake yeye mwenyewe.
My name is Richard.
Jina lake ni Richard.
I cannot tell story about Richard, and every time I speak, I will say, Richard, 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 Richard. No.
Siwezi nikatengeneza hadithi yangu mwenyewe, kisa changu mwenyewe, na kila wakati ninataja Richard, Richard, Richard.
Because I have parents.
Kwa sababu ninao wazazi,
I have a wife.
anaye mke,
I have children.
ninao watoto,
And I belong to the Seventh-day Adventist Church.
na mimi ni muumini wa kanisa la Adventista wa Sabato.
So what happened to me is also a story of my wife.
Kwa hivyo chochote kile ambacho kinanitokea mimi pia ni kisa au ni hadithi kumhusu mke wangu.
What happens with my children will be also my story.
Chochote kinachowatokea watoto wangu pia ni sehemu ya kisa changu.
So everything that happened to Joseph was part of the story of his father.
Kwa hiyo chochote kile kinachomtokea Yusufu ni sehemu ya kisa cha baba yake.
Now, please remember this.
Tafadhali kumbuka kwamba
This is very important principle.
hii ni kanuni ya msingi sana.
If you want to make a good story about your parents,
Ikiwa utahitaji kufanya kisa kizuri au hadithi nzuri kuhusiana na wazazi wako,
be a good person.
kuwa mtu mwema.
Because if you are good,
Ikiwa wewe ni mtu mzuri,
then the story of your father and mother is also good story.
ikiwa wewe ni mtu mzuri, hivyo hata hadithi ya wazazi wako pia inakuwa ni nzuri.
Because when people talk about your father and your mother,
Hivyo ikiwa watu watakuwa wakiongelea kuhusiana na hadithi au kisa cha wazazi wako, baba yako na mama yako,
they will say like this:
watasema hivi.
these parents have a good daughter.
Watasema huyu mzazi ana binti mzuri.
But if you are not good,
Ikiwa wewe hauko vizuri
if you live a life that is not good,
na ukiishi maisha ambayo hayapendezi,
that is also part of the story of your parents.
itakuwa sehemu ya kisa cha wazazi wako.
Oh, these Mr. and Mrs. have a son and their son is not good.
Huyu bibi na bwana fulani wana kijana ambaye si mwema.